Haleluya na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwa mara nyingi sana ukiwa kwenye ukurasa huu kwa ajili ya kujifunza mambo mengi mengi ambayo yanampendeza Mungu na ya kuinua maarifa na ufahamu, ikiwemo unabii, ikiwemo mafundisho ya neno la Mungu na mambo mengine mengi. Mimi ni Junior Wise Prophet, na siku ya leo nimekuja kwa ajili ya kueleza siri moja ambayo imefanyika, ila haya ambayo ninayoyaleta ndiyo yalivyo na ndivyo yalivyo. Nimekuja kuongelea juu ya jina TZ, au mtu ambaye ana ufahamu fulani ameshajua anaongelea nini. Siri ya jina la TZ ndiyo naongelea leo kwa machache, kwamba upate kufahamu jina huwa haliji tu, jina huwa linatoka kwenye falme mbili za rohoni. Ikikosekana ufalme wa Mungu, basi hilo jina litaletwa na ufalme wa giza kwa ajili ya kutawala au kupata nafasi fulani kupitia hilo jina. Huwa kama wengi tunavyofahamu, jina huwa lina nguvu fulani. Mwingine atasema, mtumishi, unaongea nini? Ngoja kitu moja mpate kuelimisha mtoto wa Mungu. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, baadhi ya wanafunzi wake aliwabadilisha majina. Yeye ni mwenye nguvu na mamlaka kubwa, angeweza kuyatakasa na kusema majina yenu yametakasika, lakini akayabadilisha kwa sababu jina huwa ni roho. Yaani huwezi kuibadilisha roho fulani ya giza, yaani huwezi kubadilisha roho fulani ya pepo fulani eti ije kuwa katika namna nzuri. Hapana. Cheo, jina ni cheo, jina ni nguvu fulani, jina ni uwezo fulani. Hata Ibrahimu wakati anataka kupatiwa mtoto, unaona kilichotokea pale, walibadilishwa majina yao. Kasema hutaitwa Sarai, utaitwa Sara, hutaitwa tena Abraham, utaitwa Ibrahimu. Ndipo mtoto akapatikana. Kwa hiyo jina huwa ni roho ambayo inaweza kuleta matokeo fulani kwenye maisha ya mtu, iwe ni mabaya au ni mazuri. Tusome pia katika kitabu kile cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9. Nao Biblia inasema hivi, pate kuelewa kwamba jina huwa inasimama kama cheo, yani nafasi fulani. Tuanzie kuanzia mstari wa ngapi? Kitabu cha Wafilipi sura ile ya 2, tuanzie mstari wa 7. Biblia nayo inasema, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo, kwa sababu ya kujinyenyekeza, kwa sababu ya kushuka, kwa sababu tu ya kujinyenyekeza hivyo, tuangalie mstari wa 9 inaongelea malipo yake. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, yani kwa sababu ya kunyenyekeza, kwa sababu ya kazi ile aliyoifanya, Mungu akamwadhimisha. Kumwadhimisha ni kumtangaza na kumwinua, yani kumtambulisha kwamba kuonekana, kumsherehesha. Asema akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Mstari wa 10, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vitu vya duniani na vya chini ya nchi. Umeona, kumbe jina huwa lina uwezo wa kutiisha vitu. Jina huwa lina uwezo wa kufanya vitu fulani vipige magoti. Jina lina uwezo wa kukufanya wewe vitu fulani vikupigie magoti, au wewe uvipigie magoti vitu fulani. Jina hili, jina lina uwezo. Ndio maana sehemu mwingine ananisikia hapa anateswa na jina, yaani jina lake ndio linamtesa tu, hamna kitu kingine. Yaani kuzimu huwa inapitia jina lake kumtesa, ni kwa sababu yeye hajapata ufunuo juu ya hilo. Hata jina hili TZ lina siri fulani ambayo imefichika kwa muda mrefu. Nitakupa leo maana yake na nitakupa namna ilivyotokea ili upate kujua kwamba kutokea kwake kumetokea kwa namna gani. Kwanza, kutokea kwake kumetokea kwa mtunzi mmoja ambaye sitamsema jina lake, lakini wengi tunajua kuna mtunzi mmoja ambaye ndio amelitunga hili. Amelitunga ni mtunzi mmoja ambaye kwanza kabisa sio wa asili ya hapa. Kwanza kabisa sio wa asili ya hapa. Na huyu mtunzi katika jina TZ aligawanya mara nne. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni TZ bara, yani lile jina la TZ bara lile kabla ya kuwa TZ yenyewe. Sasa lile jina la kwanza la asili kabla ya kutokea muunganiko, alichukua sehemu ya kwanza, akachukua tan, akafata kwenye TZ visiwani, akachukua nayo matatu zan, pale kwenye I akauweka jina lake, pale kwenye mwisho akamalizia jina la dini yake, jina la imani yake, imani aliyokuwa akiabudu, yani imani ya Mungu wa namna fulani ya Kihindi aliyokuwa akimwabudu, ndo lilimaliziwa pale, likawekwa mwishoni pale.
Nimekwambia lina sehemu ngapi? Nne. Na nimekwambia kila jina huwa lina chimbuko lake. Ameweka kwanza TZ bara, TZ visiwani, akaweka ya kwanza kabisa ile namna ya kwanza ya jina lake, yani herufi ya kwanza ya jina lake akaiweka, akaweka herufi ya kwanza ya dini yake. Na wengi hamfahamu kwamba huwa herufi ya kwanza huwa ina siri kubwa sana. Yaani herufi ya kwanza ya jina lako huwa ina siri kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Ina siri kubwa mno katika ulimwengu wa roho. Sasa yeye akazisimamisha. Swali linakuja ni kwamba ni roho gani iliyomuongoza afanye vitu hivi? Manake roho iliyomuongoza kufanya vitu vile ni roho ya Mungu wa dini yake aliyokuwa akimwabudu. Ni dini fulani sitaweza kuitaja, huwa anasemaga tu hivi kwa mafumbo, sitaweza kutaja, ila ni dini fulani, ukifuatilia utajua ni dini fulani inayotoka kwenye maeneo ya Kihindi. Sasa tujiulize, kitu gani kilichompa ubunifu? Ni maarifa gani yalimtokea yakampa ubunifu wa namna hii? Ni kitu gani? Maanake kuna roho ilijitokeza ikajifunua ikampa vitu hivi. Ndio maana sijui niseme kwa namna gani. Ndio maana ukiangalia ndani ya hii nyumba yetu, waangalie wengi wenye renki kule za juu, kule juu, kule juu, kule kule juu, kule renki za juu fulani hivi kwenye mambo fulani, yani ya uwezo fulani, waangalie wenye renki za juu kule, waangalie ni kina nani, kuanzia renki za juu kule, renki za juu, kwa sababu hiyo imani ilikuwa na mchanganyiko fulani wa watu wa namna fulani wa namna hii. Waangalia kwenye renki za juu kule, mwingine ataniambia mtumishi huyu anaongea. Mimi siongeagi kitu kwa kukurupuka, na huwa anasemaga kama mtu aamini basi. Jamani, naweza nikatoa hata unabii kama natamka tu naongea, ndio nakuja kutokea watu wanashtuka. Hey, alisema. Mimi siongei kitu kwa miemko, kwamba naongea tu, kwamba naongea tu, naongea ninachokijua. Sasa namna iliyopatikana ipatikana kwa sehemu nne. Kuna nguvu iliyoleta ili jina, kuna nguvu iliyoleta jina TZ, na hii nguvu nazungumzia ni nguvu ya giza. Baada ya kuleta ina makadirio tena, nataka nikwambie, baada ya kuleta jina hii, baada ya kuleta kwa hiyo wakatukamata kwenye jina, wakawa na nguvu sana kumiliki, wakawa na nguvu sana kutawala, wakawa na nguvu sana. Ndio maana wengine huwa wanajiuliza, kuna watu wakuu wachawi wanatoka hapa ambao ni wachawi. Utakuta Afrika, utakuta mtu anasema mimi ni mwenyekiti wa wachawi, natokea TZ, ndani ya Afrika TZ. Wengi hawajui kwa nini. Unajua wengi watu huwa wanaidharau sana TZ, wanaidharau sana, wanaichukulia kawaida, lakini nataka nikwambie ndani ya dunia hii TZ ni very special sana, ina vitu special sana, na Mungu ameweka kitu cha ajabu sana hapa TZ. Ameweka kwa ajili ya kuinua nyota nyingi, yani nyota nyingi kubwa zenye nguvu zinatoka hapa. Nataka nikwambie kuna vitu vijui, kuna mataifa fulani yanaendelea, lakini kwa sababu wanatumia nyota za watu fulani wa hapa, ambao si ajabu wengine unaona wanatembea kama vichaa, wengine kama wamechanganyikiwa, vijana fulani unaona wako, lakini wanatumika huko kwenye sehemu nyingine. Ndio maana unaona inafuatiliwa sana, inawindwa sana, ni kwa sababu kuna vitu fulani special sana viko hapa, na ukiona Mungu ameweka mahali vitu special, jua shetani pia atafuatilia. Kwa hiyo maadui wakatuwai kwenye jina, wakawahi kwenye jina. Ndio maana kuna mtumishi mmoja akasema katika nchi ambazo zina uchawi wa hatari, mojawapo akaiorodhesha, akataja Nigeria, akataja sijui Ghana, akasema TZ mojawapo pia. Wengi wakazani anaongea tu. Hey, wengi wakazani anaongea tu kwamba hamna. Kuna nguvu sana za hatari za giza zimewekwa hapa, zimewekwa machimbuko. Kuna vifaa vya hatari vya giza vinatumika kwenye mataifa makubwa, viko hapa kwetu. Sasa walituwahi kwenye jina. Sasa maana yake hilo jina lilipoletwa linawakilisha au linasimamia ni utawala wa giza. Maana yake ni utawala wa giza, yaani mahali ambapo giza linatawala, ndio maana yake ni utawala wa giza, ndio maana yake ni utawala wa giza. Kila jina huwa lina maana yake. Ukisikia jina fulani linaitwa jina fulani linaitwa kitu fulani, haimaanishi kwamba uzuri wanavyoonekana kwa kutamkwa ndio maana yake. Hapana, hapana. Ziko lugha ambazo neno unaweza kuona zuri, lakini na maana mbaya sana. Maana yake ni utawala wa giza. Sasa adui anachoendea, kuna mtu anataka kupitishwa kwa nguvu sana ili akalie kiti fulani cha juu sana, kwa sababu chini wameshaweka wengine wengi.
Akalie hichi kiti ili sasa, madam washatupatia kwenye TZ, ili sasa waanze kuifuatilia bendera, yaani ile bendera sasa, ili ibadilishwe nayo waibadilishe, ndio lengo liliopo. Wataka kubadilisha, wameshaiandaa, iko kuzimu. Kuna bendera ishaandaliwa tayari, ni swala la muda tu, ni kwamba wanataka kuna mtu fulani wapite, yani wamweke kinguvu yeye, yani nataka mtaki, weka kinguvu, ili miaka ijayo kadhaa wailete hiyo bendera, ili wote tuseme jamani, kwa kweli jamani, yeye kweli hii ndio nzuri, na kwa sababu ingekuwa watu nguvu kukataa hamna, jamani ndio hii, jamani ndio hii, kwa sababu tayari wameshatupatia kwenye TZ, wataka tupatie sasa kwenye ile, kwa sababu ile hawana nguvu ya kuimiliki, kwa hiyo wanataka kuleta ya namna fulani. Inawezekana kabisa ikawa ina chapa fulani za giza, ina chapa fulani za giza ili waimiliki kikweli kweli. Nimesema haya ili kwamba watu tuendelee katika kuomba, tuendelee na ushindi unakuja hivi karibuni. Narudia kusema ushindi unakuja hivi karibuni. Tuendelee kuomba kwa sababu makusudio ya kuzimu sio mazuri juu ya nyumba hii, sio mazuri kabisa. Wamekusudia mabaya na magumu mno, lakini lengo ni kutaka kuua na kuiba vitu fulani ndani ya nyumba yetu, na kwa jina la Yesu Mungu atashinda. Mungu hajawahi kushindwa hata mara moja. Mungu atashinda na kila mmoja atajua Mungu kashinda. Kwa hiyo ndio siri. Kwa hiyo mtu Mungu atakayemwinua na kumweka mahali fulani ashughulikie hiyo kitu, abadilishe hichi kitu, hii ardhi ibatizwe ipate jina jipya, kwa sababu hili jina limeshawaiwa, ni jina fulani. Wengine wasema hivyo, wakifuatilia kwa mtandao watagundua nilichokisema kuhusu chimbuko lake, watagundua. Lakini mimi nimekupa maana ambayo kwa mtandao huwezi ukaikuta. Maana yake ni kwamba ni ufalme au mamlaka ya giza. Maana yake Mungu atusaidie, na wewe ambao unaelewa ninachokwambia, basi tusimame kwenye kuomba. Na nimesema haya ili atakayeingia kwa jina la Bwana abadilishe, kwa sababu kuna uhalali bado utaendelea kufanya kazi, kwa sababu kuna kitu cha kwao walikileta wao, walibatiza wao. Mungu abariki sana. The Juniors Prophet. Unaweza kushare ukurasa huu, naweza ukafollow na pia ukafata ukasubscribe channel yangu ya YouTube, na Mungu akubariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Barikiwa kwa jina la Yesu. Amen.